Ndio maana nisiwe muongo bwana.
Mm.
Ehe. Maana kichwa hakijakaa sawa, unaona eh.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Sasa siwezi nikawa na mapema zaidi kutoa taarifa hii ni kiasi gani, ehe, unaona.
Kujua kwa haraka haraka ni kiasi gani na vitendea kazi je?
Ndiyo, hata vitendea vikazi navyo vile vile, maana kuwa na mashine hizo za kunani, umeona.
Mm.
Sasa kwa haraka haraka kwa kweli nitasema uongo.
Mm.
Umeona eh.
Tujuavyo wote, ukiwa kama ni fundi seremala unakuwa na watu wamekuja kwa ajili watengenezewe vitu vyao, na moto umetokea.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Je, kimetokea nini kwa wale ambao pengine tayari ulikuwa una mzigo wao umeshaukamilisha ama bado wengine unaendelea kutengenezwa?
Ndio umeandalia. Ndio, sawa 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 kabisa mamangu, kama ulinena hapo, lakini mpaka sasa hivi kuna ni taarifa tu ambazo nimewapa na umeona eh?
Eh? Ndiyo, ndiyo. Mm, mm. Umewapa. Mm.
Ehe, na bado sijawa na ukaribu nao zaidi, umeona, maana pia kwanza mtuliza kwanza umeona eh?
Ndiyo. Katika kuwafikishia taarifa, binadamu tumetofautiana.
Mtulia. Ndio, ndio mama, ndio, ndio,
Eh? Mwingine atapokea chanya, mwingine hasi.
ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Je, kuna changamoto yoyote ambayo umeipata kwa ambao?
Kwa kweli mama, nisiseme uongo, wamepokea.
Mm.
Ndio maana hata wamejaribu kunipa muda wa mapumziko nitulize kwanza akili, maana wamejaribu kuzungumza hivi vitu vinatafutwa, lakini roho, je, uko mzima?
Ndiyo. Aha. Ndiyo. Mm.
Mimi niko mzima, umeona eh?
Mm. Ndiyo.
Sasa sijajua mbeleni kutakuwaje, lakini hayo tu labda niwekee tu akiba.
Aha. Sawa.